Swida, hongera sana.
Asante. Asante.
Asante, okay.
Yeah.
Imekuwa ulitegemea au umekuwa excited kiasi gani?
Okay, I'll speak English, yeah, cause yeah. According to my effort, nilikuwa na expect all this because I fought for all this stuff. Yeah. Kwa hiyo it's worth it, my efforts. Yeah.
Tunaenda katika hatua inayofuata, unawaambia nini wana Mwanza?
Wanamwanza naambia ya kuwa we are the rocks. So we are unshakable and we are resilient. Yeah, so we keep pushing. Yeah.
Was not easy by the way.
Yeah?
Haikuwa rahisi sana.
Yeah, haikuwa rahisi sana ndio, because we were all the best. We were all great. Yeah. So
Kuanzia Miss Mwanza mpaka Miss Lakezone, una nini cha kuambia waandaaji ambao wamekuwa nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho na wale ambao wamekuwa pamoja na ninyi?
waandaaji, si ndio?
Yeah.
Napenda kuambia ya kuwa tunapenda na pia shukrani kwao, because it's because of them tuko hapa. Yeah, so thank you so much and we love you so much and Mungu awabariki sana.
Leo ni siku ya aina gani kwako kama first runner wa Miss Lakezone 2024?
Kiukweli safari tu yenyewe ya Miss Lakezone kwa siku ya leo imekuwa very challenging. Napenda challenges, so huu mtikiso kidogo umenipa nguvu, umenipa ari ya kupambana zaidi.
Tunakwenda kuiwakilisha Mwanza kwenye ramani nyingine.
Asante.
Una nini cha kuambia wana Mwanza?
Nawakilisha Kagera.
Okay, yes, yani wana kanda ya Ziwa, I mean.
Yeah.
Unakwenda kuambia nini wana kanda ya Ziwa na Watanzania katika hatua inayofuata?
Napenda kuambia Watanzania kwamba huu ndio mwanzo, na si katika safari ya urembo peke yake, ni katika kuigusa jamii katika nyanja mbalimbali. Naenda kuihusisha jamii katika safari yangu.
Sawa. Narejea Kagera ni washindi pia kwa sababu haikuwa rahisi. Support ilikuwa kiasi gani kwa namna moja ama nyingine?
Sorry?
Support ilikuwa kiasi gani kwa wana Kagera ambao unarejea kama mshindi pia?
Oh, na Kagera wamekuwa mstari wa mbele sana kunisupport. Kuanzia tukitoka ngazi ya mkoa, wana Kagera wamekuwa pamoja na mimi mpaka nafika kanda, wana Kagera wamenishika mkono. Shukrani kubwa sana iende kwa watu wa Kagera.
Tunaye Miss Lakezone ambaye ni Agnes Mkanga. Wakati umeshikana mikono, kitu gani kilikuwa kinakuja kwenye moyo wako, yani ulikuwa unakisikia kwa ndani?
Nilikuwa nawaza kwamba Mungu amenifikisha hapa, ana makusudi yake. Mimi ni Esther wa Mungu. Unajua story ya Esther, Mungu alimchagua. Hivyo basi Mungu amenichagua pia.
Umeuliza swali la 4R za Mheshimiwa Rais, ukaelezea vizuri sana.
Yeah.
Ulijipanga katika mipango yako ya kwamba lazima nilijue au unafuatilia pia?
Nafuatilia sana siasa. Yeah. Katika vitu ambavyo napenda kusomea. Unajua mimi nilikuwa nataka nisome international relations, lakini nikageukia kwenye project planning, management and community development. Yeah, so mambo ya siasa, mambo ya nchi yangu nafuatilia sana.
Shukrani sana, hongera sana na kila la heri.
Asante.